Huwa tunaenda kwa kuwa tukuwa na kiwanja kule Kenya, kwa hiyo baba alizikwa kwao. Kuna kipindi na siendi shule, naenda kuokota dagaa pembeni ya neti, nyavu hizi. Naokota dagaa nauza, ndio tunapata ya kula. Au nilienda nikaomba kazi, tulikuwa tunaingia mashimoni huko kwenye migodi huko ya Msoma. Ndugu zake baba alimtenga mama, mama kaamua kurudi huku Tanzania kwa ndugu zake. Nimehangaika kutafuta kazi, naambiwa kuwa cheti cha form 4. Kutokana na changamoto za nyumbani, aliamua kutoroka.
Nyumbani.
Aliamua kutoroka nyumbani asubuhi tulivyoamka hatukupata mtu yeyote. Nilipofikia tu wadogo zangu kubaki nyumbani, mimi nikaenda shuleni. Nikaamua mimi nisiende shule ili nitafutie wadogo zangu waweze kwenda. Ananiambia, dogo, wewe kazi yako ni kufuta spare spana zote na kuweka kwenye box. Hicho ndio alichoniambia. Kwa hapo kukariri pia itakuwa shida.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview na hii leo nipo mitaa ya hapa Dodoma nikizungumza na Godfrey Okechi, kijana mwenye umri wa miaka 17. Changamoto ni nyingi. Alitoka nyumbani baada ya baba yake kufariki, baada ya mzee wake kufariki ikawa hana msaada na wadogo zake wanamtegemea, kwa hiyo ikabidi aweze kutoka kuacha shule aanze kuwasimamia wadogo zake kwa ajili ya maisha. Kwenye maisha kuna mambo mengi, ni kijana mdogo, umri mdogo, lakini majukumu ni makubwa zaidi na anahitaji msaada kwa namna yoyote ile, kwa sababu sasa hivi alipo hapa yupo na kazi ambayo haikizi mahitaji. Atatueleza kwa kina. Mimi ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Tumsikilize Godfrey. Godfrey, habari?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ase Godfrey, wakati tunazungumza awali ulinidokezea kuhusu familia yako. Hebu niambie historia ya maisha yako imekaaje?
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Okech. Nimetokea katika familia, babangu ni Mkenya, mamangu ni Mtanzania. Sasa kuna kipindi mimi nilikuwa nasoma darasa, nilikuwa nasomea Kenya.
Na ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Mimi ni mtoto wa 5 kati ya watoto 10.
Watoto 10. Kaka zako?
Sasa kaka zangu tu vijana tuko 6, wasichana wako 4. Kaka zangu wakubwa, mkubwa kabisa, kutokana na changamoto za nyumbani aliamua kutoroka.
Nyumbani.
Aliamua kutoroka nyumbani asubuhi tulivyoamka hatukupata mtu yeyote.
Ukiwa Kenya. Kipindi hicho uko Kenya.
Hapa Tanzania. Sio alivyotoroka asubuhi, sasa tukabaki tu tunahangaika hapo kwa sababu nilikuwa tunamtegemea kama kaka. Haya, kakangu wa pili yeye ni ana mke wake anaitwa Jonas. Sasa yeye mke wake anamtegemea sana. Sasa kufika kutoa hela kuja nyumbani huku ni shida. Sababu anategemewa na ana mtoto mmoja anaitwa Anthony. Alafu pia na dada yangu mmoja amesaidiwa na mama mdogo ukoo wa mama amemsaidia, yuko hapo Mwanza. Kuna mwingine pia anaitwa Rosie Lawrence Okech. Yeye pia yuko Kenya, anasoma huko Nairobi, anapewa msaada. Sasa alafu ndo mimi watano sasa hapa. Mimi sasa sikupata msaada wowote. Nilipofikia tu wadogo zangu kubaki nyumbani, mimi nikaenda shuleni. Nikaamua mimi nisiende shule ili nitafutie wadogo zangu waweze kwenda.
Kwa nini uliamua kuchukua majukumu hayo ili hali familia yako, wakubwa zako wapo na wana maisha mazuri?
Wanavyoonekana wao sio watu wenye huruma wa kusaidia familia yao. Ukimwangalia kila mtu ana mambo yake, hawashughuliki. Kwa hiyo mimi nilivyoona kuwa wadogo zangu wako nyumbani, mimi nenda shuleni, nikaamua kuwa nikatishe kwa sababu nimehangaika kutafuta kazi, naambiwa kuwa cheti cha form 4. Kwa hiyo nikaamua kama wadogo zangu wakikaa nyumbani baadaye watapata kazi. Kwa hiyo nikaamua mimi niende nifanye kazi ili wadogo zangu wasome waje wapate cheti cha form 4.
Kwa hiyo uliamua kujitoa kwa ajili ya familia.
Niliamua kujitoa kwa ajili ya familia, wadogo zangu watano waliopo nyuma.
Okay, tuambie sasa, wakati unatoka Kenya kuja huku Tanzania ilikuwaje?
Mimi tulikuwa tunaishi vizuri baba na mama. Kwa hiyo ikatokea baba amepata ugonjwa, alipopelekwa hospitalini bahati mbaya akafariki. Mama akaamua, kwa kuwa ndugu zake baba alimtenga mama, mama akaamua kurudi huku Tanzania kwa ndugu zake. Ndio tukawa tunakaa hapo, tukapambana mimi na kakaangu hapo kidogo.
Tukampatia mama kidogo kitu, tukamnunulia kiwanja. Kwa kazi ikaenda tena ikasimama.
Ngoja, unaposema mlipambana, mlifanya kazi gani mkapata hela?
Tukawa tunaingia mgodini, mashimoni kutafuta dhahabu kwa watu.
Ilikuwaje?
Nilienda nikaomba kazi, tukawa tunaingia mashimoni huko kwenye migodi huko ya Musoma. Kwa hiyo tukatafuta hivyo hivyo kidogo kidogo, nikitoka kwa siku napata 7,000, 8,000 hadi 10,000. Mimi na kaka yangu tukawa tunatunza. Tukafanikiwa kupata kiwanja cha milioni 1.5. Huko vijijini huko Musoma sasa. Tulivyonunua hivyo kiwanja, kazi kaenda ikasimama. Kwa kiwanja anacho lakini nyumba bado hajajengewa. Nikarudi nyumbani, kakaangu yeye akapata kazi kwa mtu anamlindia nyumba, akaamua kwenda na mke wake na mtoto. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye familia yake. Nilivyoona nyumbani huku napo shida nyingi, nikaamua kumpigia mjomba hapa Dodoma, kumwambia mjomba dada yake kakake mama. Nikaamua kumwambia mjomba nitafutie kazi huko Dodoma nije nifanye. Mjomba akasema kwa huku kazi hamna, kazi zipo tu za kuosha magari, kuuza mayai na kuuza maji kwa watu wa magari hawa. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo mjomba, naomba unitafutie nafasi. Akasema haina shida, basi njoo. Kwa kuwa mimi kama kijana nilikuwa kuna hela nilikuwa natunza pembeni. Nilikuwa nimetunza kama 70,000. Kwa hiyo nauli kutoka huko Musoma mpaka hapa nilitumia 60,000 kamili. Alafu 10,000 nilikuwa nakula njiani kwa kuwa walikuwa wanasimamisha gari, wanasema kuwa ni muda wa kula, naenda napata kidogo kitu, narudi kwenye gari. Kwa hiyo nilipofika hapa sikuwa hata na shilingi. Nikafikia kwa mjomba. Mjomba akanikaribisha, nikakaa kwake hapo, akaniombea kazi mjini hapo Dodoma, sehemu ya kuuza chipsi. Hivyo ni sehemu nilipopata sehemu ya kuuza chipsi, nikafanya kidogo kidogo hapo, kwa kuwa yule bosi wetu alikuwa analewa, anakunywa pombe, anavuta sigara. Akamaliza mtaji, akasimamisha kazi, akasema kuwa kazi imesimama, tusubiri kwanza rudishe mtaji. Tukasimamisha kazi, nikarudi tena kukaa nyumbani. Nimekaa nyumbani kama wiki nzima. Ndo akaniombea hapa nijifunze hapa ugereji hapa, nijifunze kutengeneza mapikipiki. Hivyo hivyo kidogo kidogo tu nitakariri. Wakasema kwa nitalipa 50,000, lakini wao pia wanaponipeleka sivyo, wananipeleka vibaya. Wenyewe kazi yangu ni na wanatakiwa nielekeze kuwa bodi ya kazi hapa hivi inafanywa hivi na hivi. Hii spare inaitwa hivi, nyingine inaitwa hivi. Sasa wenyewe waniambia hicho, wananiambia dogo, wewe kazi yako ni kufuta spare, spana zote na kuweka kwenye box. Hicho ndio wanachoniambia. Kwa hapo kukariri pia itakuwa shida.
Na hapo umefanya kazi kwa muda gani mpaka sasa?
Wapi?
Hapa kwenye gereji na magari.
Hapa nilivyo, kwa kuwa nilikuwa nyumbani mjomba wangu akaniombea, ndio leo na siku ya tatu.
Ni siku ya tatu.
Siku ya tatu kabisa.
Lakini hata mafunzo pia bado.
Mafunzo pia bado sijakariri kitu chochote. Sasa wenyewe wanapaswa kuniambia kuwa hii sehemu inaitwa hivi, inafungwa hivi, inafunguliwa hivi. Lakini wenyewe wananiambia yoyote. Wenyewe wanachoniambia ni kuwa dogo, kazi yako ni kufuta spare, spana na kuweka kwenye box hapo. Kuokota mauchafu chafu hapo na kuweka kule. Hicho tu ndio wanachoniambia. Sasa nitakuwa niwalipe, waliahidiana kwa mjomba wangu aliwaahidi kuwa atawapea 50,000.
Unatakiwa walipe.
Ndio wakanikaribisha.
Nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema baba ni mtu wa Kenya. Kwa hiyo familia upande wa baba yako ni watu wa Kenya. Mara baada ya kufariki baba yako au ndugu wa upande wa baba yako aliwahi kuwatafuta nyinyi na familia yenu?
Hawajawahi chukua hii hatua, yani wenyewe hawajawahi chukua hatua ya kuja kututafuta. Kwa kuwa hata kuna kipindi, kwa sababu Kenya tulikuwa kwa baba yetu, tulikuwa hatuna kiwanja. Yaani tulikuwa tuna mji wetu Kenya.
Kwa mlikuwa mnaishije?
Tulikuwa tunaishi kwenye kupanga hivi. Pia kuna story fupi tu hivi yenye yaani hata huko Kenya nilipokuwa natoka shuleni ni kisiwani, bahari nini, ziwani, Ziwa Victoria ile. Tulikuwa tunaishi hapo pembeni ya Ziwa Victoria. Sasa kuna wale wa samaki, dagaa, walikuwa wanavua dagaa. Sasa mimi kuna kipindi na siendi shule, naenda kuokota dagaa pembeni ya neti, nyavu hizi. Naokota dagaa nauza, ndio tunapata ya kula, au tunachukua hizo dagaa napeleka nyumbani tunakula jioni, ndio tunafanya chakula. Wakati mwingine ninauza, mama anapata kodi, yeye naye pia alikuwa namtafutia hela ya kuanzia kianzio, yani kama vile anarangua mkaa anauza.
Lakini umesema kwamba mama alikuwa anakaa Tanzania wakati wewe uko Kenya, si ndio?
Mama tulikuwa naye Kenya na baba wote na familia yote
Wote na kwa hiyo ulikuwa mdogo. Lakini kumbe majukumu ya utafutaji ulianza bado ukiwa mdogo sana.
sana. Nilikuwa mdogo kwa sababu hata baba alikuwa mjali mama sana.
Okay. Kwa hiyo hata familia ya upande wa babako Kenya unawajua walipo saizi?
Na wajua walipo wote.
Na uliwahi kufika kwa babu, bibi, mjomba?
Huwa tunaenda kwa kuwa tukuwa na kiwanja kule Kenya, kwa hiyo baba alizikwa kwao. Kwa hiyo tunaenda kuwatembelea tukikagua kaburi la baba tunalifanyia usafi, lakini wenyewe hawariziki kwa sisi kwenda pale.
Waliziki.
Hawariziki kabisa.
Kwa nini sasa ukiangalia labda shida ni nini kubwa zaidi?
Shida kubwa ni kwa babangu alikuwa na viwanja vingi kule. Sasa babangu alikuwa mpiga mziki. Kwa Wajaluo huko alikuwa anapiga mziki na mtu mmoja hivi anaitwa Odos Jasuba. Alikuwa sasa yeye kazi yake ilikuwa ni kwa pale kwenye studio anarekebisha vitu nini. Anatengeneza pale, anapiga keyboard. Sasa kutokeana hapo akawa anakunywa pombe. Pombe ikaenda ikampelekea madhara kwenye mwili wake humu, mapafu humu. Akarazwa ndio akafariki. Kwa hiyo kutokana na kung'ang'ania kule mashamba yale alikuwa anang'ang'ania, ndio ikatokea familia yake kumchukia. Alikuwa anaishi nyumba ya kupanga kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa mtu analewa. Kwa hiyo akienda kukaa na familia yao kule aongee nao ukoo wake, hawamsikilizi, wanasema huyu amelewa, mwacheni.
Ndugu umesema na uwezo basi, lakini roho ya kusaidia hawana. Unawaambia nini hawa ndugu sasa, ndugu zako ambao uwezo wa kuwasaidia wanao, lakini ndo hawajali kuhusu familia yenu?
Mimi naomba kama kuna mtu atatokea anaweza kunisaidia, naomba anisaidie. Mimi usema kweli, shuleni sasa hivi ikitokea narudi shuleni, niko tayari kurudi, kwa sababu nimehangaika humu Dodoma, kila sehemu ninayoenda kutafuta kazi wanasema kuwa dogo, leta kicheti chako cha form 4. Na ndio nimeamini kuwa elimu inasaidia. Kila mahali nikienda, dogo, mpaka cheti cha form 4. Kwa hiyo naomba mimi anayejitokeza tu kunisaidia anisaidie kwenye chochote. Pia mimi nina kipaji changu. Kipaji changu mimi ni kuimba. Pia na muziki wangu nimetunga. Lakini mimi pia nafuatilia Bongo Flava. Lakini mimi ukiangalia nimetunga hip hop hii. Nimeitunga tu mimi mwenyewe ninayo, lakini uwezo wa kwenda kuitoa sina.
Ni nini kilikupelekea kutunga hii ngoma, au kwa kuwa baba alikuwa mwanamuziki na wewe ulipenda muziki?
Mimi nilijigundua kwa kitu kimoja. Muziki wa kina Diamond, huu Bongo Flava hizi za kina Diamond, Harmonize, Rayvanny, muziki ukitoka kwa siku tatu mimi muziki nimeukariri wote. Kwa hiyo nikatokea kujishtukia mwenyewe nikasema na nilikuwa na simu smart, simu ya mkopo, nimekopa simu ya ile ya mikopo ile nimechukua. Kwa hiyo nikiingia mtandaoni naona kama wanamuziki wametoa muziki mpya. Kwa hiyo nikifuatilia ule muziki na mimi jaribu kuimba na ukariri kwa haraka. Kwa hiyo nikaamua labda ni kipaji.
Hebu tupatie kionjo cha wimbo ambao umeuandaa.
Something can make me happy when I see my family. Another one is money. Alafu cha mwisho ufahali. Usisikize ya jirani, mwisho wake utafeli. Maisha yenyewe mafupi, nenda uenjoy ujinadi. Sio kwamba nimetoroka, nimejificha nyumbani, ni maumivu, hasira za kukosa riziki. I don't need nobody, sio kwamba mimi gadi nimetoroka nyumbani. Kinachoniumiza yani Mungu kamchukua baba bila hata kutenda dhambi. My family, my family, yeah, my family. I love my family. My family, my family, yo, my family. I love my family.
Okay, melody nzuri ya Kinigeria fulani hivi, lakini mundani umeimba Kiingereza. Kwa kiasi gani Kiingereza unakiweza?
Mimi Kiingereza tu kwa kuwa nimesoma shule ya msingi Kenya, mimi sijakijua kwa nje sana kwa kiundani, ila nimekariri tu kidogo kutokana na kule Kenya masomo yote ni ya Kiingereza. Kwa hiyo ninakijua tu kidogo, sio sana.
Lakini wimbo wako jinsi ulivyoimba kwa asilimia kubwa sana unagusa maisha yako. Ni yale mapito ambayo uliyapitia ndio yakakupelekea kutunga huo wimbo?
Mapito niliyopitia kwa sababu hata ninapoyafikiria mimi kabla sijalala usiku namuomba Mungu kila siku.
Lakini nafasi ya kutokea kwenda kanisani ndo bado sijapata nafasi ya kwenda kanisani, lakini kuomba naomba kila siku.
Lakini kuomba
Nikiamka asubuhi naomba, usiku naomba ninapohitaji kulala.
haijatokea nafasi huko nyumbani, hakuna makanisa au
Makanisa yalikuwepo, lakini sasa nilikuwa tunatafuta, mama kaniambia
naongelea kwa mjomba wako, si ndio unapokaa saizi?
ndipo napokaa sasa hivi.
Hakuna kanisa karibu
Kanisa kwa kuwa bado ndio nina kama wiki mbili.
huko huko Dodoma?
Ndio nina kama wiki mbili. Kwa hiyo hata mjomba aliniambia kuwa nianze kwenda kanisani kwa kuwa tayari anaenda kanisani. Kwa hiyo nilivyokuwa hii wiki iliyoanza hii nilikuwa natafuta kazi. Kwa hiyo nilipopata wiki iliyopita nilikuja nikakaa kama siku mbili, nikaenda kupika kwenye chips, kuchoma chips. Kwa sababu alikuwa ameshanitafutia. Hii wiki iliyoanza hii ya hii vile ile issue ya chips ilivyofeli. Hii wiki iliyoanza nilikuwa nyumbani, kwa hiyo nikaanza tena kutafuta kazi, mjomba akaniombea hapa kazi.
Unaamini nini katika vijana? Vijana unaamini ukiwa na umri kama wewe, vijana tunatakiwa wafanye nini?
Mi kwa ushauri wangu na watu wako wale vijana wapambane, watafuta. Mimi mamangu alinifunza kwamba mtu mzima ni kijana, mtu mzima ni mtoto aliyekuwa, na pia mtoto ni mtu mzima anayekuwa. Kwenye maisha mtu hapaswi kufa moyo, anapaswa apambane apate riziki. Kwa mimi kwa kuwa mamangu pia mamangu hayupo sawa, mwili wake unauma, mama amechoka sana. Kwa mwili anajisikia ni mwili haupo sawa vizuri. Kwa hata kazi zake anazofanya hafanyi vizuri, kwa ni sisi anatutegemea.
Vijana jishughulisha na nini
Kwa sasa hivi mamangu kwa kuwa wenyewe bado hapo Musoma, wenyewe hapo mgodini huko ni wananika yale mawe yale ya dhahabu yale. Ile kazi ya wanafanya mama pale, wanapewa, wanakausha mawe, yakikauka wanapewa hela yao. Kiroba kimoja ni 300 wakikausha mawe, na wanaweza wakanua viroba 60, 70 hadi 80. Na ukifuatilia viroba 80 hapo inatoka kwenye 24,000 hapo.
kwa siku?
Kwa siku.
Kilio chako kikubwa ni elimu. Kama mtu anatokea kusaidia usome.
Nipo tayari kurudi shuleni, lakini pia kama haitatokea nimerudi shuleni, nikuze kipaji changu. Kila siku ninapolala naomba Mungu, kwa sababu nimepata kazi hapa ya kujifunza ugereji. Namuomba Mungu sana kipaji changu kisife. Huwa nikilala namuomba Mungu, naomba kipaji changu kisife, kizidi kuonekana. Kwa kuwa nimeingia kwenye kazi ambayo hauwezi kuonyesha kipaji chako hapo. Ni siku ya tatu, lakini sasa hivi hapo kila nikikaa tu mimi naimba, kwa sababu unaona wana radio hapo inapiga mziki. Hadi wenyewe wanajiuliza, dogo, kwani vipi, mbona mziki kila mziki unaimba, kila mziki unaimba? Mimi nachulia tu, sitaki kuambia kuwa ni kipaji nini, Nakausha. Lakini mimi napenda sana kuimba.
Mtazamaji wa Jimbi TV, umemsikiliza vizuri Godfrey Okech akielezea mapito yake makubwa ambayo ameyapitia kwenye maisha yake, changamoto nyingi, lakini amewaomba nyinyi watazamaji wa Jimbi TV na wafuatiliaji popote pale mlipo duniani muweze kumsaidia aweze kurudi shule, lakini pia kipaji chake, ngoma nzuri ambayo ameimba, lakini hana uwezo wa kuweza kujiendeleza kwa kina zaidi. Umesikia mengi ambayo ameeleza, kubwa zaidi akijitoa kwa ajili ya familia yake, wadogo zake waweze kusoma. Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Kama hujasubscribe cha kufanya kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata habari kutoka kwetu. Bye bye.